Mwanzo nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi baby.
Sasa mbona jana nilikuwa nakupigia simu na upokei?
Sasa baby, si nilikuwa nimelala.
Mapema yote hata bila kuniambia usiku mwema kweli ama
Ndio mpenzi wangu, nilikuwa nimechoka. Si unajua mambo ya kazi lakini.
cha kuniongopea basi, yani jinsi nimekaa na kuwaza kinoma.
Kweli baby.
Au ukiangalia unanichanganya.
Si unajua nakupenda lakini.
Ndio naelewa, ndo maana yani nisipoongea na wewe nachanganyikiwa. Yaani kukupenda kinoma yani.
Mimi mwenyewe nakupenda mpenzi wangu.
Hivi unajua mimi siwezi kwenda na wewe.
Mimi mwenyewe siwezi baby.
Yaani kama jana ulinifanya nimeshindwa kulala mwenzio.
Jamani.
Serious.
Kweli. Hamna baby. Hata usijali, usiwe na wasiwasi mpenzi wangu.
Haina wasiwasi. Anakupigiaje wakati mimi nipo na wewe?
Sasa si unajua kazi ya simu lakini ni mawasiliano baby. Kwenye simu mimi sina namba zako tu, namba zipo za watu wengi mpenzi wangu.
Anapiga mtaniani kama hii. Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Unajua mimi uko peke yako.
Naelewa, ndio maana mimi nakupenda sana. Sasa
Baby.
Baby, wewe message imefika hapo. Eh? Huyu nani?
Huelewi nini?
Huyu nani anachat naye?
Huelewi nini?
Huyu nani? Hebu nione basi.
Huelewi nini?
Kwa hiyo ndo basha yako mpya, si ndio?
Wewe umeona nini? Achie simu yangu. Simu yenyewe hata huwezi kununua.
Mbona unanitia dharau au sio? Mbona hata mambo kama hayo aisee.
Wewe umeona nini kwenye simu?
Au umbu msevuje wewe makopakopa kibao.
Umeona nini? Umeona nini?
Hiyo message yako imeandikwaje? Kwani mimi sina macho? Wewe mwenyewe si umesoma hapo?
Anakuzidi kila kitu.
Au sio?
Anakuzidi pesa. Yaani kila kitu anakuzidi, elewa hivyo.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi sina pesa, unanichukia.
Yaani kila kitu huna. Yaani huna. Yaani ni hivyo tu yani. Kwanza yeye alikuwa anakustai tu.
Kwa hiyo mimi mapenzi yote ninayokuonyesha kumbe unanisaliti.
Kwa mapenzi yapi unaonionyesha?
Kwa hiyo imefikia tu unanidharau kiasi hicho.
Kuna nini? Kukutana kwenyewe tunakutana porini. Kuna nini? Yaani badala unipeleke hotelini, unanileta huku porini. Eti
Kwa hiyo mwanzo wakati tunakutana huko kuona
nipandishe nishushe afu niangalie mimi ni mwanamke wa kuletwa porini. Hmm? Mwenzako ananipeleka hotelini baba, tena hoteli kubwa.
sawa.
Hoteli za kifahari. Yaani wewe unakuja kunileta huku.
Kwa hiyo unanibadilikia kisa nimekutumia message uende unapoenda.
Hela baba, heshima pesa, we mwanaume, tafuta hela, tafuta hela.
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo mwenzio.
Tafuta hela. Sasa una hela, nikupendee nini? Mwenyewe nilikuwa nakustai.
Usinifanyie hivyo baby.
Ndio hivyo, sikutaki.
Usiende na kuomba usiende.
Yaani sikutaki, sikutaki.
Tafadhali bana, nionee hata huruma mwenzio.
Una hela, sikutaki.
Nitampenda nani mwingine zaidi yako?
Sikutaki baba, sikutaki. Si nimeshakwambia.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba usiniache please.
Ah, no, sikutaki. Hapana, hapana.
Baby, usinifanyie hivyo.
Utanipa nini sasa?
Baby, usiniache. Kumbuka uliniahidi tutaishi wote.
Naenda yaani no, mimi ndio hivyo ndio mwisho.
Tafadhali naomba nivumilie. Tafadhali niko chini ya miguu yako.
Eh.
Baby, usinifanyie hivyo.
Niache usinishike.
Kumbuka ulichoniahidi lakini.
Mwanaume mwenyewe hata kuoga yenyewe hujui.
Wewe umeshindwa kunisikiliza kabisa.
Naenda zangu kwanza, bibi yangu mimi amenipigia simu baba.
Baby. Baby. Hivi sisi maskini kweli ndo tunateseka kiasi hichi? Mapenzi yanatutesa, kila kitu tutese, maisha magumu. Unayempenda akupendi. Tufanye nini sisi?
Hello baby.
Uko vipi?
Niko poa mpenzi wangu.
Sasa nilikuwa nataka nije kupeleke out kidogo. Na drive hapa, niko na gari yangu ile V8.
Jamani baby. Yaani ndo niko hapa unapokuja kunichukua.
Hello? Salama, unaongea na Dalali Manyama hapa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Bana, kuna kiwanja tumekiona mahali fulani.
Ndio.
Nikakiulizia sasa nikapewa namba zako.
Kile kiko pale karibu na kwa Mzee Juma ambacho kina square mita kama nanili 200 hivi.
Na hicho hicho.
Ni kama milioni 15 hivi na nusu.
Milioni 15.5. Haipungui punguzo kidogo.
Majadiliano yapo, we njoo hapa kijiweni kwetu tutajadiliana, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa.
Hata kama usiporidhika na hicho, kuna vingine naweza kukutembeza tukaangalia ni wapi patakuridhisha, then tutakubaliana.
Basi nipe kama nusu saa hivi nitakurudia.
Okay, sawa, utanikuta hapa kijiweni. Biashara ya kwanza imeshakaa kwenye mkao hapa.